Mambo na ambayo huwa inafanyika ya kuharibu mili ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na afya, lakini tunaiharibu. Tunakata mili yetu, tunachora mili yetu, na Mungu hafurahii. Mungu hafurahii hata kidogo, kwa sababu anahitaji huyo mwili wa kijana. Na watu wengi ambao wamekuwa na hiyo shida ni vijana ambao wanaochora na kuharibu miili yao. Biblia imesemaje habari ya mambo haya? Kukata miili, unapata mtu amekata mwili. Ilikuwa naona kwa TV mzee mmoja amejichora ulimi, macho, tattoo, tumbo, mwili yote 100%, mwili yote imejaa tattoo, mpaka ikafika mahali anakata pua, anakata masikio, akuwe mtu unique duniani. Ananyofoa vidole za mikono, anaharibu mwili. Mungu hapendi. Na jambo hili linapata vijana. Jambo hili lilinenwa kwa Biblia, kitabu cha Lawi 19 mstari wa 28. Imekataza kuharibu mwili wako wewe kijana, aidha ni kuchora, aidha ni kukata, aidha ni kutomboa. Biblia, Mungu anaghadhabishwa na jambo hilo, si jambo nzuri. Na hata tunapomkaribia Mwenyezi Mungu tukiwa na yale mambo ambayo tumeyafanya, Mungu hapendi. Biblia inasemaje?
Inasema 19:28 Walawi, msichanje chela yoyote katika nyama ya mili yenu.
Ndiyo, ndiyo. Yaani Mungu anaambia vijana msichanje jambo lolote ama kukata kwa miili yenu.
Inasema kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama
Ndiyo. Yaani wala msiandike alama Ndiyo.
milini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Anakataza Mungu. Unaona? Tatuu, kuchora, kujikata, kujichora maua ndani ya mwili. Unapata mtu amejichora ngumi ya mtu, nyoka, mwewe. Biblia inasema kijana, usichanje wala usichore, ni machukizo kwa Mungu. Kijana anahitaji akae na mwili ulio safi, ili Kristo na Mungu anapokuja watapata nafasi ya kukaa ndani ya miili yetu. Ni kwa nini Mungu alikataa kuchora chora miili yetu, kuchanja chanja? Watu wengi hawajui, hawaelewi wala wafahamu. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 hata 20. Biblia inasema miili hii yetu ni nini? Tusije tukaharibu nyinyi vijana. Leo hii Mungu hakai zile nyumba ambazo unaona zimejengwa tunaita ati makanisa. Hapana, Mungu alihama huko.
Inasema hawa mjui ya kuwa
Ndiyo. Yaani hawa wale vijana wa Kitale hawajui ya kwamba
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe,
yaani miili yao ni nini? Ndiyo. Ndiyo. Wala nyinyi hiyo mwili yako si mali yako wewe mwenyewe.
maana mlinunuliwa kwa thamani.
Tumeweza kuwa watu wa Mungu kwa kununuliwa kwa dhamana kuu sana.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Itukuzeni jina la Mwenyezi Mungu kupitia miili yenu, si kwa kuchanja wala kuchora. Biblia mara ya kwanza ikakataza kijana kuchora mili na kuchanja. Unapata mtu amechorwa nyoka, amechorwa dragon, vitu vya kiajabu ajabu, na anataka Mungu akae ndani yake. Biblia ikasema saa hii hekalo la Mungu haliko kanisani, miili yetu sasa ndiyo hekalo la Bwana. Si vyema kuiharibu miili yetu, uwe msichana uwe kijana mvulana, neither umetomboa masikio, maandiko imekataa. Neither ukate kate mapua, maandiko inakataa. Kwa sababu hiyo mwili Mungu anasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Usichanje chochote, either ni kwa urembo wala kuchora. Usichore hata wanja. Zile nywele ambazo zinamea kwa macho, Mungu aliona ni safi. Anapokaa ndani ya mwili wako na anapata mwili wako haujakatwa wala kuchanjwa, anafurahia kwa sababu anakaa mwili aliyoumba na udongo mzuri.
Si vyema Mungu akose hekalo ndani ya mwili wako. Si vyema Roho wa Mungu akose nafasi ndani ya mwili wako. Ni vyema Roho wa Mungu anapoingia ndani yako apate ya kwamba mwili wako ni safi, mwili wa kijana uko sawa. Roho afurahie ndani ya mwili wako na aweze kukufanyisha kazi, kwa sababu Mungu anapendezwa na wale wanatii neno la Mungu. Inakuwa ngumu sana kuifuata Biblia, lakini ukweli ni kwamba Yesu akasema hakuna neno litakaloondoka mpaka itimie yote ndio uweze kuingia katika njia za Mwenyezi Mungu. Hakuna kuhepa neno la Mwenyezi Mungu, ni lazima tulifuate, liwe kali, liwe chungu, liwe tamu, ni lazima tufuate kama vijana, tuweze kutumiwa na Mungu. Wengi wetu ambao huwa tunahubiri, labda tulipitia mambo makubwa, labda tulitenda makuu, lakini tulipofuata nyayo za Yesu Kristo na tukafuata kulisikiliza neno la Mungu, Mungu aliweza kututumia. Hata nawe siku hii ya leo, Mungu ako na nafasi ya kutumia vijana kwa ajili ndio wako na nguvu. Hakuna haja ya kujifinya ndani ya moyo na hata kujitoa uhai, ili hali kwa Mungu kuna nafasi. Kuna nafasi katika neno la Mungu. Ni vyema kijana awe na matunda mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, mazao mazuri. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 17. Si vyema mtu awe hana matunda mazuri katika ujana wake. Ni lazima uwe na matunda mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Mathayo
7 mstari wa 17.
inasema kwenye kitabu cha Mathayo 7:17, inasema vivyo hivyo na kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Hivyo hivyo na mti mwema, yani kijana mzuri huzaa matunda mema,
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
na hivyo hivyo kijana asiposimama katika njia za Mwenyezi Mungu, matunda yake hatakuwa mazuri. Unaona? Na Mungu anahitaji matunda mazuri itoke ndani yako. Ni lazima uwe mwema, matendo yako yawe mema, matendo yako yawe ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Si ajabu kumpokea Mkristo. Watu wengi wanaona ni ngumu kwa sababu labda amejiingiza kwa mambo ambayo hawezi akatoka ndani yake. Lakini kuna aliye juu ambaye ni Mungu, ana uwezo na nguvu ya kung'oa kile kilichopandwa na mwovu shetani ndani ya maisha ya kijana. Ana uwezo. Haja kubwa ni wewe usimame na uamue na ukuwe na kauli moja: nataka kusimama kwenye njia za kumtukuza na kumtafuta Mungu. Haiko katika, si jambo ngumu, ni rahisi kuamua tu kwa moyo wako. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 139, nipe mstari wa 14, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanayopata kijana, lakini kijana anaposimama katika njia za Mwenyezi Mungu, Mungu anampigania na kumwezesha kuyatenda yaliyo mema. Lakini unaposimama kando, hauna mibaraka. Biblia inasemaje?
Inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa
Ndiyo, nitashukuru Mungu kama kijana kwa sababu nimeumbwa.
kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
Yaani kijana ameumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
Matendo yako ni ajabu,
Matendo ya Mwenyezi Mungu ni ajabu.
nafsi yangu yaijua sana.
Nafsi yangu kama kijana Mungu anaijua sana. Kijana ameumbwa, Biblia ikasema kwa njia ya ajabu sana. Ni ngumu, nilikwambia pale mwanzo. Mwanasiasa atumie wazee wakongwe, atumie kina mama katika kwenda kupigana vita wakati wa siasa. Huwa anatumia vijana kwa sababu anajua kijana ameumbwa na ako na nguvu ya ajabu na ya kipekee. Lakini Biblia imesema Mungu anakujua. Si vyema uegemee upande wa mambo ya ulimwengu. Biblia imesema vile ulivyoumbwa kwa njia ya kipekee, mtazamie Mwenyezi Mungu na utafute njia zake Mwenyezi Mungu. Toka katika njia za ulevi, toka katika njia za wizi, unyang'anyi na uhalifu.
Na kujiingiza katika vikundi ambazo si halali. Biblia inasema umeumbwa kwa njia ya kipekee sana kama kijana. Vijana ndio huenda vitani kupigania nchi. Vijana ndio hubebeshwa hata kanisani. Upate wazee wamebeba spika kama hizi ni ngumu. Ni vijana kwa sababu wameumbwa kwa njia ya kipekee. Fanyisha hiyo nguvu yako kama kijana kazi ya kumtafuta na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Biblia inakataza vijana kuchukua mali isiyo yao, maana sio haki. Watu wengi wameua vijana kwa kuwapiga mawe, kuwachoma tairi kwa sababu ya wizi. Biblia imekataa. Waefeso 4 mstari wa 28.
Waefeso 4 mstari wake ni wa 28.
Ndiyo, kijana, kaa na mali ambayo ni yako hata kama ni kidogo. Usitamani kama kitu si chako. Usikubali kuiba. Biblia inasemaje?
Waefeso 4
mstari wa 5.
Mstari wake ni wa 5 inasema.
Ndiyo.
Bwana mmoja.
28.
28 inasema.
Ndiyo.
Waefeso 4:28.
Ndiyo.
Biblia takatifu inasema.
Ndiyo.
Mwibaji asiibe tena.
Yule ambaye anayechukua kitu cha mwenzake bila ruksa asichukue tena, yani wizi,
bali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe.
ndiyo ndiyo Hii ni ushauri unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ati kijana, usichukue wala usiibe kitu cha mwenzako, bali fanya juhudi kabisa
kwa mkono wako mwenyewe.
Kwa mkono wako wewe mwenyewe kijana. Kama ni kuuza sokoni, enda sokoni. Kama ni kubeba bodaboda, beba kabisa kwa mkono wako.
Apate Kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
nini? Unaona? Apate kitu chake kwa mkono. Hata ukipata mtu anahitaji, unampa. Haya ni mashauri kutoka kwa vijana, kwa Mungu kwa ajili ya vijana. Maana vijana wengi wanye wamekopa madeni hawalipi, hiyo ni wizi. Kukopa pikipiki unapiga chenga unatoa truck ni wizi. Biblia imesema tembeza pikipiki kwa mkono wako na nguvu, kama ni ya deni lipa, naye Mwenyezi Mungu atabariki njia zako na atabariki kazi yako. Si haki kukaa na kitu ambacho si chako. Ushauri wa Mungu anaambia vijana, fanyeni kazi kwa bidii, muwe na mali zenu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa anaendesha pikipiki kuanzia saa 11 asubuhi, anafunga kazi saa 4 na anapata nafasi ya kuiba usiku saa 8. Ni ngumu, kwa sababu hiyo masaa yote anapata kitu ya kwenda nyumbani. Yule mwizi anayeiba kitu cha mwenzake ni yule amekataa kazi. Na hauwezi ukapata kazi nzuri ya maana ukiwa nje ya njia za Mwenyezi Mungu. Ni lazima uingie katika njia za Mwenyezi Mungu. Mungu anapotafuta majina ya kuwabariki watu kila siku, akupate kwenye laini ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ni vyema tutie bidii, si kutegemea mambo ya ulimwengu huu, si kutegemea nguvu za wizi, si kutegemea nguvu za wachawi, bali zitegemee nguvu za Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wafilipi 4:13? Maana vijana wengi wamekosa kumtegemea Mwenyezi Mungu, wanaenenda katika njia zao. Si haki na si vyema, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje?
Inasema, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
ndiyo, Ndiyo.
Lakini mlifanya vyema mliposhirikiana nami katika dhiki yangu.
Unasoma Wafilipi ngapi?
4:13.
4:13. Nipe Zaburi 77 mstari wa 10.
77:10 kitabu cha Zaburi.
Ndiyo.
77.
Ndiyo.
Mstari wake ni wa 10 Zaburi. Biblia takatifu inasema, inasema hivi 77:10 kitabu cha Zaburi.
Ndiyo.
Biblia inasema, nikasema, ndiye udhaifu wangu huo,
nikasema Ndiyo udhaifu wangu huu, ndiyo.
Lakini nitakumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
Rudia tena.
Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo,
Ndiyo, huu ndio udhaifu wangu kama kijana, lakini
lakini nitakumbuka miaka ya mikono wa kuume wake aliye juu.
ndiyo aliye juu. Ni vyema kukaa ukijua ya kwamba hata kama una udhaifu hapa duniani, kuna mkono ulio hodari mbinguni ambao ni wa kuume wa Mwenyezi Mungu unayowezesha vijana kufanya kazi kwa bidii. Vijana mnaitwa mfanye kazi. Luka 10:2 inasemaje?
Kitabu
Njooni vijana katika huduma ya Mwenyezi Mungu, mfanyie Mungu kazi. Wacheni kukaa katika pembeni, ili hali kazi ya Mwenyezi Mungu ni nyingi, haina wafanyikazi. Inasemaje Biblia?
akawaambia, mavuno ni mengi,
Ndiyo, mavuno kwa Baba ni mengi,
lakini watendakazi ni wachache.
huku kwa Mungu watenda kazi ni wachache.
Bali muombeni Bwana awapeleke inasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Ndiyo, yaani achukue vijana na kuwapeleka katika kuvuna katika shamba la Mungu, kwa sababu kazi ni nyingi. Usikae pembeni ili hali kazi ya Mwenyezi Mungu inahitaji wafanyikazi vijana. Njooni katika ibada za Mungu, mfanyie Mungu kazi. Si vyema ukae pembeni na unatarajia Mungu akubariki, nawe umekaa pembeni ili hali Mungu anatafuta watakaofanya kazi katika nyumba yake. Wakati huu wa mavuno ni siku za mwisho ambayo Yesu Kristo anapotaka kurudi apate katika shamba lake kuna vijana wanafanya kazi, ili akaweze kuwachukua na kwenda nao mbinguni. Maana hapa si kwetu, hapa ni mahali pa kuangamia siku za mwisho. Kitabu cha Methali 23 mstari wa 26.
23:26
Ndiyo, kwa sababu vijana wengi wamekataa kupatia moyo wao vijana. Biblia inawaita wampe moyo wao vijana. Biblia inasemaje? 23:26 Methali.
inasema hivi: mwanangu,
Ndiyo, mwanangu wewe kijana, Mungu anakuambia nipe moyo,
nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu.
nayo macho yako wewe kijana yaweze kupendezwa na njia zangu.
Kwa maana kahaba ni shimo refu,
Kwa kahaba ni shimo mrefu.
na malaya
Ndiyo,
ni rama jebamba.
Biblia imesema huko ukahabani na umalaya kuna shimo mrefu. Mungu anakuita utoke huko, usije ukatubukia hiyo shimo mrefu zaidi. Pea Mungu moyo wako, nayo macho yake ikipendezwa na wewe atakutumia kwa njia kubwa. Kuna mali nyingi kwa Mungu. Vijana, tusije tukahangaishwa na dunia bure, ili hali Mungu anajali vijana 100%. Amewatetea, anawaita njooni, wacheni kutumiwa na ulimwengu. Anajaribu kusema ukahaba ni shimo mrefu, aingiaye ndani hatoki. Na ni ukweli, kwa sababu ukiangalia magonjwa ya uzinifu na ukahaba, mtu akiingia hatoki, anaangamia mbali. Njia zetu Mungu anasema tuzipee Mungu, mioyo yetu tuipatie Mwenyezi Mungu. Kuna vijana wengi ambao hawamkumbuki Mungu hata dakika hata moja. Jiulize wewe kijana, mara yako ya mwisho kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu ilikuwa mwaka gani? Jiulize ni siku gani ulipotoka na ukaingia katika nyumba ya maombi wala kutenda jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje katika kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 22?
Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 22.
Ndiyo, kwa sababu watu wengi kama vijana mumesahau na Mungu, na nyinyi mnataka Mungu aweze kuwakumbuka. Atawakumbukaje na ili hali mumesahau na yeye? Biblia inasemaje?
Inasema, lakini sikimbie tamaa za ujanani,
Ndiyo, Biblia inakuambia zikimbie tamaa za ujanani, ukafuata haki na imani na upendo na amani.
ukafuata haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale Na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi.
Ndiyo. Ndiyo. Njooni tumuite Mungu kwa moyo safi tuweze kumkumbuka. Njooni kwa Mungu tuweze kuenenda katika njia zinazofaa katika vijana. Tupo tuwaweze kuwapea kielelezo. Mungu akaweza kutupatia nafasi ya kuwahudumia mahali hapa kama vijana. Toeni miili yenu sasa. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 inaita vijana na kuwaambia, peeni miili yenu iwe dhabihu iliyo bora kama vijana mbele ya Mwenyezi Mungu. Usikubali mwili wako uhangaishwe na ulimwengu, utoe iliyo dhabihu iliyo kweli na ya haki, tukaweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Biblia inasemaje?
Inasema, basi ndugu zangu,
Ndiyo. Basi ndugu zangu vijana,
nawasihi kwa huruma zake Mungu,
inawasihi katika huruma zake Mwenyezi Mungu, toeni hii miili yenu kama vijana
toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, impendeze tu Mungu peke yake.
takatifu, yampendezaye Mungu, Ndiyo ibada yenu
Hiyo ndiyo ibada yenu Yenye maana peke yake, kutoa tu mwili wako utumikie Mungu kama kijana.
yenye maana.
Hakuna kitu ingine. Njoo katika mahali ambapo panapofaa. Vijana wengi wakiambiwa watu wa Mungu wanaogopa, kwa sababu wakiangalia katika maruninga kumejaa wahubiri wa uongo, mpaka kijana anashindwa aingie katika nyumba gani. Nyemelea maandiko matakatifu na utampata Mwenyezi Mungu. Nyemelea katika njia za Mwenyezi Mungu, ujifunze kusoma Biblia. Ukipata wachungaji kama hawa wanaohubiri, waulize habari za maandiko, nao watakueleza. Na ukuwe na maandiko na Biblia uisome kwa ajili ya kuzijua njia za Mwenyezi Mungu. Nimeshukuru sana kwa ajili yenu kunisikiza na kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Niwaambie ya kwamba kijana yeyote ambaye aliye mahali hapa, ilikuwa ni kusudi tu la Mwenyezi Mungu siku hii ya Jumapili ulisikilize neno la Mwenyezi Mungu na uweze kujua ya kwamba kwa Mungu kuna nafasi ya vijana. Kuna nafasi ambayo imewekwa kwa ajili ya vijana, na Mungu anawaita mtoe miili yenu ikuwe dhabihu mbele za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Usijali uko katika hali gani, umesongwa na misukumo ya madeni, umesukumwa na hali ya ukame na umaskini, lakini kwa Mungu kuna utajiri. Mahali pa kutorokea.